Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Juma Lokole, mbea mwenzangu, kakaangu wa damu kabisa. Mimi nikaona nimtafute leo tupige story mbili tatu kutokana na kuna vitu tumeviona hapa kati tukaona isiwe kesi, Juma ni wa hapa, Juma ni wa Wasafi, na hivyo vitu tumeviona ndani ya WCB. Kwa hiyo tukaona isiwe kesi, hebu tumtafute ndugu yetu tuzungumze naye. Brother J, mambo vipi?
Poa.
Are you good?
I'm good.
Nakumisi sana.
I miss you mdogo wangu. Nipo majukumu mengi yanaongezeka, jambo la kumshukuru Mungu.
Tambo.
Ubize nao pia ukipata ubize basi mshukuru Mungu.
Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa naombea bwana. Katika discussions za hapa na pale ikaja swala la Juma. Juma kauza gari. Alafu nashangaa leo Lokole hii hapa naiona.
Kwa nini sasa niuze gari?
Sijui.
Ikifika kipindi nimeona nimekwama, mambo yangu yamesuasua, lazima nisogeze kwa sababu si mali yangu. Kwa hata nilivyonunua sikuambia kama nimenunua, nilinunua kwa sababu nilihitaji kununua kwa muda ule. Shida zimenishika, kwa nini nisiuze niogope watu? Wewe nauza.
Asubuhi na mapema.
Yaani nauza asubuhi na mapema, mbuzi nakula majani. Yaani nitauza tu kwa sababu ni mali yangu, sijakopa kwa mtu.
Usiniambie. Kuna watu walisema umeuza hii ukanunua ile nyingine ambayo ulituonyeshaga hii.
No, gari zipo zote. Na ndio maana narudia tena. Ikifika kipindi nimekwama, siwezi kukubali kuzalilika, ama mwanangu anaumwa tikatika, Mwenyezi Mungu amwepushe na maradhi, au mwanangu anadaiwa school fees, mimi nakaa na mali ndani eti oh nitaonekana sijui brand my food. Sukuma huko mwanangu aende shule.
Sawa sawa.
Au mamangu anaumwa eti nikae na gari kisa mamangu oh nitaonekanaje? Nioneni hivyo hivyo mnavyoniona. Kwani mwanzo mnionaje? Si nianze ni kwani nilizaliwa na gari mimi? Niko napanda usafiri wa umma, boda boda, bajaji. Gari imekuja tu by the way. Kwa hiyo nikiona familia kitu kimenifika hapa na ninahitaji kusolve na sina pesa nauza.
Tunauza asubuhi na mimi najua kama kakaangu ukisikia mdogo wako anaolewa alafu mchango unasukuma.
Nauza asubuhi kweupe. Nasukuma.
Najua.
Mdogo wangu kuolewe. Kwanza ninavyokuombea dua la kuolewa leo kesho. Matusi yangu utayaona mbona.
Haya. Jamani basi si atokee huyo mume kaka afanye matusi au? Na umeniambia asiwe na midevu.
Atokee. Asiwe na ndevu, asiwe na ndevu nyingi. Wanaume wenye ndevu wafupi wauni sana watakusumbua kwenye ndoa.
Sawa sawa.
Chukua gentleman mmoja hivi smart, masaa 24, mrefu. Wanaume warefu waaminifu, wafupi wana matatizo mengi sana.
Sawa. Na wanaume wafupi kakaangu kashasema kama kina Hamisi siwataki.
Wauni sana, wauni. Wanaume wafupi, wanaume wenye wanaofuga mandevu. Ogopa sana katika maisha yako. Yaani utalia, unaishi na gesi ndani.
Sawa sawa. Sawa. Mi bwana nikutoe huko kaka Juma na vingi sana vya kuvizungumza. Bwana tumeona juzi ndugu yetu Zuchu amepikiwa na Diamond Platnumz, amepitiwa kule Dubai. Mambo yakawa mukide mukide mpaka mavideo yanapostiwa mitandaoni. Watu wakanasema Zuchu ana furaha sasa hivi, penzi limekolea, limenoga tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Zile ups and downs zile zimeisha sasa hivi kwa Simba. Kuna
Zuchu kuna nili sasa anakula shushu. Hakuna msanii ambaye anakula shushu sasa hivi kama Zuchu. Umeelewa vizuri. Ni wakati wake. Kwa kuwepo kule yule ni mpenzi wake. Kuwepo kule ni haki yake kuwepo.
ni haki yake. Sawa sawa. Lakini mi nakujua we ni mbea. Huna ile ya hapa wanaitaga kolomelo wala kaba huna.
Kolomeo.
Na kipindi ambacho kulikuwa kuna mtafaruku kati ya watu wawili, kati ya Zuchu na Aaliyah, nakumbuka ulilizungumza hili na ukasema kuwa Aaliyah ni mjamzito, ana kibendi.
Mimi huyo ndio nimesema.
Alikuwepo Juma, alikuwepo Dida, alikuwepo Babu Idi, Idris wa Kitaa. Maneno yalikuwa mengi
Mtoto usinishikishe uchawi. Lini nimesema Aaliyah ana mimba? Mimi Juma.
kwenye kipindi mule. Vitu vinaishi, vitu vinaishi.
Mashamsham. Hata sikumbuki.
Umeshasahau tayari. Na vitu vinaishi.
Sasa.
Hasa sisi wa Mbeya tu.
Anko! Bwana we! Anko karibu.
Sisi wa Mbeya Juma uwaga hatusahau. Unaambiwa ukiwa Mbeya hakikisha una kumbukumbu ya kila kitu.
Uwe na kumbukumbu ya kutosha kabisa na masikio yako yasiwe na nta.
Inakuwaje unasahau?
Siwezi kusahau lakini hiyo neno sijasema.
Hujawahi kusema kabisa.
Nikumbushe wapi nimesema weka hiyo clip.
Kwenye kipindi. Sema tukianza kutafuta sasa hivi hapa tutachukua muda sana.
Usitafute sasa hivi kwa sababu utanicheleweshea muda na mambo mengi ya kufanya.
Lakini tunamwona Aaliyah akarudi.
Yeah.
Alafu Aaliyah na Zuchu walikuwaga marafiki hapo mwanzo na walikuwa wanaishi nyumba moja. End of the day Zuchu ikasemekana akamchukua Simba kutoka kwa Aaliyah. Imekuwaje sasa Aaliyah kurudi?
Waandishi wa habari.
Zuchu amelipitisha hili?
Kwani yeye Zuchu ni nani wa Wasafi FM?
Zuchu si mke wa
Hapana, kaolewa lini? Lini umeona ndoa ya Zuchu na Diamond?
sitaki unaniliu. Si tulisemaga barua.
Hey!
Wamegonga gari ya watu.
Afu mtu yupo ndani kuda dade Kasimu mganga kaingia kwenye deni mtume, deni la kujitakia, deni nja. Hiyo ndio content yenye mmekaa.
Subiri kwanza.
Wataelewana tu, hamna shida. Afu na gari mpya.
Kasimu mganga jamani kaingia kwenye deni ya gari.
Gari mpya Kasimu mama karudi nyuma kagonga. Maskini.
Ya huku tunayataka, ya kule tunayataka.
Bwana we.
Wambea kazi yetu ngumu. Haya tuendelee kwanza hapa. Imekuwaje? Aaliyah kurudi hapa?
Aaliyah ni mtangazaji, ana haki ya kurudi. Kwani Aaliyah lini alisema mimi nimeacha kazi Wasafi? Aaliyah alikuwa mapumzikoni, alikuwa likizo.
Hajasema.
Umeelewa? Likizo yake imeisha, karudi ofisini.
Likizo ya miezi 12 nahisi.
Inategemea wewe umeombaje. Labda alikuwa na shida ya kifamilia.
Okay.
Likizo sio mpaka wiki moja, wiki mbili. Inategemea wewe unaombaje. Kama una shida ya kifamilia kuna likizo mpaka ya mwaka, kuna likizo mpaka ya uzazi. Mbona Binti Suleiman alikuwa na likizo ya uzazi kakaa miezi 7 sijui 6.
Usitaki kuniambia Aaliyah naye alikuwa kwenye likizo ya uzazi.
No, nimekwambia kuna likizo aina tofauti tofauti. Kwa kamaliza likizo yake mambo yake karudi ofisini. Na hakuwahi kutangaza kwamba ameacha kazi Wasafi.
Ni kweli, ni kweli. Hajawahi kutangaza. Kwenye hilo tunapinga. Hajawahi kutangaza. Lakini inavyosemekana kwenye story za chini, Aaliyah alikuwa mjamzito na
Hakuwa tena ujauzito. Ujauzito haujifichi. Unajua ujauzito ni kitu.
alienda kujifungua. Ndio maana hakuwaga hata na account ya Instagram, hajawahi kuposti picha zake kule.
Hapana jamani, mimba hii, mimba hapana bwana, hayo mnaongeza nyie. Aaliyah hatakuwa na mimba. Mwenye mimba unamjua hata ukimuona hapo saizi Aaliyah aje saizi unamuona amepanuka kama Kalima Story yule kweli kwa na mimba, unaona kaongezeka. Kaongezeka, kawa mama sasa hivi kabisa unamuona huyu binti ana majukumu yake. Kwa hiyo huwezi kusema Aaliyah ukimweka na Kalima Story ni vitu viwili tofauti. Kali kaongezeka.
Diet labda zinahusika.
No, Aaliyah hana data, anakula kama mchwa. Haya, mtu anaongoza kula Aaliyah.
Sasa diet ili apunguze ule mwili. Mwili ule wa kuzaa apunguze.
Na hapana, wewe hauwezi kupungua mwili uzae tu leo hiyo upungue ghafla. Mwili wewe unajua mwili wa uzazi wewe. Ukiingia umeingia, hata ufanye nini, yani utapungua kidogo tu, lakini yani kitambulisho lazima kiwepo pale kwamba wewe ni mama. Wewe kali si ule pale.
Najua.
Sasa
Najua. Kwa maana hiyo Zuchu kakubaliana na swala la Aaliyah kurudi hapa.
Zuchu husiki na yote na redio. Zuchu yeye mwanamuziki tu kama na kina Lava Lava na kina Divoice. Zuchu na Wasafi wapi na wapi, na muhusu nini yeye redio?
Sawa sawa.
Haimuhusu. Kwa hiyo hapa hawezi kupanga yeye mfanyakazi huyu aingie, mfanya huyu atoke. Hu.
Kumbe.
Bosi wetu sisi ni Diamond, so Zuchu, my friend.
Sawa sawa sawa. Na kwa zile tetesi zinazosemekana kwamba kweli Aaliyah alikuwa akitembea na naniliu na Diamond, Zuchu anaweza kweli akaja akakubali kuhojiwa hapa baada ya hizi mambo kutokea?
Atakuja yeye kama atatoa, atakuwa na kazi yake, atakuja. Red Media is media ya Wasafi. Media hii
Unahisi anaweza akaja tu kweli akahojiwa tena kwenye kile kipindi?
atahojiwa.
Na Aaliyah yuko pale.
Atahojiwa.
Ujue hawazungumzi wale, sijaona.
Aaliyah ni professional, mtangazaji mkubwa, najua ana lafuzi nzuri, ana muonekano mzuri, kwa hiyo atakuja kama atapangiwa na uongozi wake, kwa sababu yeye mwenyewe Zuchu si yupo chini ya uongozi.
Ni kweli.
Akipangiwa bwana naenda The Switch, ataenda The Switch. Akipangiwa njoo Mashamsham atakuja Mashamsham. Naenda usiku kwa Diva, ataenda usiku kwa Diva. Kwa hiyo jinsi anavyopangiwa ndio atafuata hivyo hivyo, hawezi kujipangia yeye.
Ni kweli, ni kweli. Lakini wewe unamwambiaje Zuchu kutokana na hiki ambacho kimetokea?
Kwamba nini? Kwa nini mnapenda kuyakuza?
Hatuyakuzi ila tunauliza.
Msiyakuze azifu kwamba yani tuseme sijui kama wana mabifu ambayo endelevu Aaliyah sijui. Sasa angekuwa ana uwezo au ana guts ya kumzuia huyu aingie na kutoka, basi Aaliyah asingekuja kama ndio hivyo mnavyosema nyie. Mbona Aaliyah ipo ofisini?
Sio mimi sasa, ni watu tu.
Ndio
Mimi nilivyoona siku Aaliyah alivyotambulishwa, comment zilikuwa nyingi pale.
nakwambia hivi watu wanaongea tu, kila mtu anaongea la kwake. Aaliyah na Zuchu hapo sawa tu, hamna chochote kinachoendelea na mtawaona tu, labda wametofautiana majukumu.
Okay.
Aaliyah ipo radio, Zuchu ipo ni mwanamuziki, sio sana kuja ofisini, lakini siku mtawaona pamoja.
Okay.
Lakini wote wasafi, wote mtawaona wako sawa tu, sema ndio kila mtu ipo busy na mambo yake.
Kwa maana hiyo tutegemee kuwaona siku pamoja. Na ule ukaribu wa kuvaa nguo ambazo kidogo zina nani zinafanana.
Kwani wewe huna rafiki ambaye mlikuwa wote udogoni mna share vitu vingi, baadaye majukumu yanakuja kuwatenganisha? Hauna? Zuchu kama alikuwa anakaa kwa Aaliyah, basi kipindi kile alikuwa bado anajitafuta, kashajipata, bado akae tena kwa Aaliyah, atakuwa mpuzi basi.
Hapana. Ni kweli.
Lazima awe na jimbo lake na maisha mengine yaendelee na majukumu yake na familia yake, ana wazazi, ana wadogo zake anatakiwa kuwalea. Kwa hiyo sio tu mgandane gandane mgandane gandane. Life haitaki hivyo. Mbona mimi na Esma sasa hivi hatugandani kama vile zamani? Kwa sababu majukumu yamekuwa tofauti. Esma ana majukumu yake na mimi na majukumu, ana mume, ana nini, kaolewa.
Esma ana mume sasa hivi kaolewa.
Kwa hiyo lazima ni mrespect kama dada yangu, ni mke wa mtu.
Na ukiolewa inatakiwa uwe busy kidogo na ndoa yako.
Of course afanye biashara, tutaongea na nini, na mimi na majukumu, nadaiwa upatu, nadaiwa nini, na Nini?
Naam.
Majukumu mengine lazima yaendelee. Umeona? Kwa hiyo ule close tutapigana simu, kwenye shida tutasaidiana, lakini sio close hivyo kama watu wanavyotaka kila siku Januari mpaka Disemba. Jamani, hapana.
Kwa maana hiyo sawa, vinaishaga ndio kwa tunataka kusema penzi la Aaliyah na Diamond limeishaga nalo pia.
Vinaishaga navyo. Kwani wapi walitangaza Aaliyah na Diamond ni wapenzi?
Kwenye mitandao tu.
Ah, kumbe wa mitandao. Basi siwezi kujibu swala la mitandaoni. Angeta Diamond kashatangaza mpenzi wake Zuchu.
Ni Zuchu ndio.
Basi sisi tutabaki na Zuchu. Tutasimama na Zuchu kwa sababu Diamond ndo kamtambulisha Zuchu.
Na sisi kama mawifi na mashemeji tunayempenda ni Zuchu, au tunasemaje hapa?
Ah, yeyote atakayekuja Diamond sisi ndo tunamtaka huyo huyo huyo.
Tunampokea, lakini sasa hivi si yuko Zuchu, kwa tunayempenda huyo huyo.
Basi ndo tunampenda huyo Zuchu.
Tunaenda naye, anayekuja naye tunakuja naye.
Huyo huyo angemtambulisha basi mwingine, basi na sisi ndo bendera huko huko tunapoenda.
Bendera fata upepo tunaitwa.
Alipo ndugu yetu na sisi tupo huko huko.
Bendera fata upepo tunaitwa.
Naam.
Namna hiyo.